A lot is happening in our families because of the current day, modern day. For sure tuendelee kuomba. Cost of living too high, kila kitu juu, kila kitu juu. Somewhere we were a while ago before I came here. I wish watu waendelee, viongozi wetu waendelee kuongea, wasifunge mlango wa mazungumzo. Mazungumzo tuendelee kuongea, lakini tusisahau na hao wananchi. Kwa hayo mazungumzo, wananchi wetu tuwaweke mbele. I know my governor, your governor, our governor ni kiongozi mmoja katika kaunti hii, katika taifa letu, ambaye halali kwa sababu ya watu wake, ambaye alipewa waongoze na Mungu. Vile vile at national level, tusisahau na wananchi wa Kenya. Mambo ikiendelea kuwa mzuri, isikuwe mzuri kwa viongozi, ikuwe nzuri kwa raia wa Kenya, kwa nchi. And that is how we are going to prosper as a county and as a country.
Kwa nini sasa ikuwe mazungumzo? Kwa nini marais wengine waseme kukuwa na mazungumzo ile hali wengine wao hata hawawezi penda mazungumzo kama hayo katika nchi zao? What is it that we are talking about? Tunazungumzia kuhusu nini? Na hapa kuna rais ambaye amechaguliwa. Badala ya kuuliza rais, wewe ulitupromise hustlers watapata hii, watapata hii, si badala ya kuzungumzia mtu mmoja aende ambaye alishindwa aende kwa serikali, tuanze kuzungumzia vile mahasla watainuliwa. The president, the following day unaanza kumuuliza maswali, unaambia cost of living, unga ilikuwa sijui 250 shillings, sasa imeteremka angalau hata kidogo. Sasa na hiyo wakati yeye hakuongea, sasa anaongea, ameona imepanda. Sasa wewe ukivunja vitu kama yeye vile wamevunja barabara hii expressway imeharibiwa kabisa. Sasa lazima tutafute pesa ingine ya kutengeneza hiyo barabara. Hiyo kutafuta pesa inatoka kwa mifuko yenu. Hiyo ni cost ya living itapanda ama itateremka? Itaendelea na kupanda. So mimi hata pia nawaomba mayouth, msitumiwa vibaya. Jamaa akikwambia kitu unapima, unapima, unaona yenyewe hapo umeniambia, lakini yenyewe hapo haiwezekani.